Lililopandwa ndani yako. Alafu neno roho ambaye anasema liwesalo, anasema kwamba liwesalo kusiokoa roho zenu. Neno roho hapa ni neno roho pale ni utimilifu. Andika hiyo, ni tafadhali andika hiyo, andika. Andika neno roho pale ni utimilifu. Shida kwamba kama ufatani na mimi nitakuwa nimekuacha nyuma. Utashindwa kuandika kwa sababu nimekuacha nyuma. Amesema kwamba hiyo 2:21 anasema liwesalo kusiokoa roho zenu. Neno roho pale ni utimilifu, yani nafsi na mwili. Anapotumia neno roho ni nafsi na mwili. Nafsi na mwili, yani utimilifu. Yani kwa lugha rahisi ni roho, nafsi na mwili. Yani unahitaji kufikia ufahamu kwamba sasa roho ndio inatawala, nafsi inafuata na mwili unafuata. Tulijifunza wakati mwingine Mungu anataka tuufikie wapi? Roho, nafsi na mwili, ama roho, nia na mwili. Ndio utakuwa unawasa kiungu. Unawasa kiungu. Unawasa kiungu. 22, tusomewe 22, Yakobo 1, 22 na 23. Lakini weni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, bali mkijitanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu aliyejiangalia uso wake katika kioo. Maana ujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. So unapokea ili wewe uwe mtendaji wa neno. Unalipokea neno la Mungu ili ufanye nini? Uwe mtendaji wa neno. Unalipokea. Amesema unawachache ubaya kwa kulipokea. Nini kwa kulipokea nini? Alisema kwa kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani yako. So unapokea, baada ya kupokea umepokea ili uwe nini? Mtendaji wa neno. So ukiwa msikiaji tu unakuwa unajitanganya. Unaweza andika hiyo topic, hiyo note. Ukiwa msikiaji tu unakuwa unajitanganya. Wapi? Katika nafsi yako. Unapokea ili wewe uwe, ili kuwa mtendaji wa neno. Ukiwa msikiaji tu unakuwa unajitanganya. Unajitanganya wapi? Katika nafsi yako. Katika nafsi yako. Naelewa neno la Mungu ni roho yake. Neno la Mungu ni roho yake ndani yako. Ni roho yake ndani yako. So mwandishi amesisitiza, anasema kwamba usio msikiaji tu, bali uwe mtendaji. So unapokea ili uwe mtendaji. Na ukiwa msikiaji tu, mwandishi anasema ukiwa msikiaji tu na si mtendaji, wewe unafanyaje? Unajitanganya. Haleluya. Haleluya. Ukiwa tu msikiaji si mtendaji wa neno, wewe unafanyaje? Unajitanganya. Amesema wewe unafanya mwenyewe unafanyaje? Na unajitanganya wapi? Katika nafsi yako, si roho. Roho imeokolewa milele, roho haiwezi tanganya, maana ina uzima wa milele ndani yake na Mungu anakaa ndani yake. So nia yako inahitaji ifanane, ichukue, yani iongozwe na roho, ifanane na mtazamo uliomo rohoni. Neno ambalo liko kwenye roho yako linahitaji liwe katika uhalisia katika nafsi yako. Nafsi yako ilikubali lile neno, ilipokea lile neno, itende sawasawa na lile neno. Lakini sasa kwenye roho, nielewe, kwenye roho una uzima, una neno la Mungu na unajua Mungu si muuaji kabisa. Alafu kwenye nia unafika mahali unasema vile Mungu anavyojaribu watu, vile Mungu anavyofanya vitu vya ajabu ajabu. Unakuwa hautendi kilicho ndani yako, unatenda, unaongozwa na nafsi yako. Sasa unatenda kwa mtazamo wa nafsi badala ya kutenda kwa mtazamo wa roho. So unapojifunza neno ni kama kujiangalia kwa kioo. Andika hiyo. Tunapojifunza neno ni kama kujiangalia kwa kioo. Unajiona jinsi ulivyo. Bwana, hiyo andika. Hiyo andika. Wewe usijali bwana, andika tu, andika jameni.
Andika kwamba unapojifunza neno ni kama unajiangalia kwa kioo. Maana 24 amesema maana ujiangalia, kisha amesema 23, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. So anaposema kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji, msikiaji maanake unajifunza. Haleluya. Unapokea, maana si hapa tunajifunza. Si unasikia? Kusikia kwako ndio kufanya nini? Unapokea hilo neno, unalipokea lile neno. So baada ya kulipokea hilo neno, huyu mwandishi anasema sasa vile tuko hapa hivi tunalisikia, maanake tunajifunza. Anasema huko ndio kujiangalia kwa kioo. Haleluya. Unajiangalia kwa kioo. So unafanyaje? Nimesemaje point yangu? Tunapojifunza neno ni kama kujiangalia kwa kioo, unajiona jinsi ulivyo. Unajiona jinsi ulivyo. So tunajifunza hili neno ili ujione jinsi, ujione jinsi ujue huwezi mwangalia Kristo ukajiona jinsi ulivyo pasipo kumuona Kristo katika maandiko, maneno yaliyoandikwa.
Ulivyo.
Maana Kristo yuko hapa. Nani anaweza nionyesha Kristo hapa hapa penye tuko? Anakaaje? Amefaaje? Amekaa, amesimama. Kama unanipata. So kumuona Kristo unamuona katika nini? Neno ambalo limeandikwa ndio linakupa ufahamu wa kumjua yeye ni nani. Yeye ni nani kwako. Haleluya. So amesema kwamba tumesema kwamba tunapojifunza neno ni kama kujiangalia kwa kioo, unajiona jinsi ulivyo. So unatakikana ufanyeje unapolisikia lile neno? Unatakana ufanyeje unapolisikia lile neno ama unapolipokea lile neno? Unatakiwa uende utende neno ulilolisikia. Unapolisikia neno, unahitaji sasa uende utende neno ulilolisikia. Fahamuni, our subtopic ni nini? Msamaha wa kweli. So tunapojenga huu msingi, tutakapokuwa tunafululiza msamaha wa kweli, haitakuwa ngumu kuelewa, utaelewa kwa haraka. Haleluya. So kila umesikia, mwandishi anasema unahitaji ufanye nini? Uende ufanye nini? Unajua huko kwenye wakati utatoka hapo, wakati unaenda huko kwa vichorochoro, usi nyumbani humu nini, huko ndio huwa unakutana na mambo mengi. So wakati unakutana na mambo mengi unafanyaje? Mtu amefika barabarani, anakutemea, amekupika na matope, ukasema niache ndugu bana. Akakwambia mjinga sana wewe, kwani wewe ni nani? Ama acha niseme hivi, unatembea barabarani, mtu wa pikipiki anaendeka, anapeleka ofyo ofyo pikipiki karibu akukonge, alafu anasimama mbele yako anakutusi, mjinga, hata hujui namna ya kutembea. Kwanza maofyo sana, unatoka kanisani. Na wewe umetoka tu wapi? Kweli kanisani. So wakati kila umesikia hapo unafaa ufanyeje? Apply. Hapo utasemaje ndugu? Joshua. Joshua, hebu niangalie. Nikiangalia Joshua ni kama anapenda hapa sana, ni mkali sana hapa. Utamwambia ndugu, niangalie hapa mpaka huku chini ya miguu. Umeniona vizuri? Either uende ama nikuchafue.
Kwanza unatamka unasema hata ufiki mbali na hiyo motorbike yako.
Kwanza hata ufiki mbali na hiyo.
Motorbike eh.
Na kweli jamaa kweli akitoka hapo hiyo tu barabara yenye mnaenda mnamkuta mbele.
Eh, wa.
Tulia hivi.
Natembea tu kando ya barabara, so mtu wa pikipiki akakuja na akapita karibu na mimi. Sasa ile kidogo aligonga, kwanza mimi ndo nilisonga, maana ilikuwa karibu mwisho wa barabara, lakini nikajifinya hivi
Yeah. Yaani amekusongesha kabisa.
kabisa.
Aha.
Sasa akasonga akapita hapo mbele. Sasa ile maneno aliongea, alinitusi matusi mbaya,
Sasa sikia.
wala siwezi itamka.
Sikia.
Sasa alinitusi, nikamwangalia nikashangaa, nani mwenye makosa?
Imagine.
Nikasema anyway, shauri yako. Na mimi nikaenda mbele.
Yaani umetafutwa mpaka mwisho wa barabara, lakini bado anakufuata na maneno. Anaona wewe ndio una makosa. Unahitaji kufanya nini wakati umesikia neno la Mungu?
Uende utende neno ambalo umelisikia. Unalifanyia nini? Kazi. Ufanyie nini kazi? Neno ambalo umelisikia. So unafaa uliishi neno la Mungu. Haleluya. Uliishi neno la Mungu. Kuishi kwako ni neno la nani? Najua sister nani unasha ni ngumu. Na hata yeye aliniambia wakati mwingine alikuanga si mjaji. Charles aliniambia yeye hakuwa mjaji. Tangu alikuja hapa akapata injili. Anasema kwa ploti hata anaweza tukanwa akasingisiwa maneno, lakini huwezi jua kama yuko kwa hiyo ploti. Lakini hapo nyuma anasema wangejua wote kwamba anakoa. Ama si wewe uliniambia?
Nilikuwa na majibu ya haraka sana.
Ya.
Ingine tulikana mbaya.
Atakuonyesha. Na kweli ana mwili ambaye akisimama vizuri. Unajua wakati mwingine unaona hii miili yetu, unaona aje nani yuko na mwili mdogo hapa?
Nimekubali.
Sisi naona wote kwa hivi sana. Si shida hayuko hapa. Yaani acha nitumie nani? Hebu nione kama mnisaidie. Nani mpole hapa sana? Wenye mnajua sana ni mpole sana. Nionyesheni nani mpole sana vile mnamjua hapa. Yaani mpole mpole sana. Yaani si kuongea ongea, ni mpole pole, yaani mpole. Si mniambie haraka nani? Ndugu Charles. Si mnamuona? Huyu ndugu Charles akikasirika atakuwa mpole.
Eh, eh, eh,
Huu mwili utakuwa hivi.
eh.
Atafura.
Kuna siku alishikanga mwizi huko fast kabisa. Hata mwenyewe kaniambia wa si mwenye tunamjua.
Umesikia? Kumbe mmefanyia tu experiment kwa mwenyewe.
Nataka aliniambia wewe siku ingine ukikosa na kuhurumia.
Unasikia?
Juu si vile tunamjua.
Oh. Lakini sasa neno la Mungu likiingia na uliishi neno la Mungu linakubatilisha mpaka unakuwaje? Mdogo. Haleluya. Neno linakufanya unakuwa mdogo. Watu wanakutusi, wanakudharau. Zaidi ya yote unasemaje? Sina maneno na nyinyi. Zaidi ya yote nitawaombea mema. Haleluya.
Eh, kuna siku hata nilikuwa na ile kutamkia mtu kitu mbaya kama vile nimekuambia nikisema huyu hafiki mbali na hiyo motorbike.
Nawatakia mema mfanikiwe. Ehe.
Sasa siku ile nikatamkia mama mwingine alikuwa anakuja huku, nikamwambia hufiki Nairobi.
Ayayayayaya.
Akafika Nakuru akafaint.
Sikia. Chuchu ya hasira.
Alirudi shago kunisalimia mwaka. Lakini mwenyewe tena alirudi akaniambia usiaitamkia mtu.
Sasa hebu sikia.
Eh, ah,
Wewe umetamka yakaenda yakatimia. Sikia, umetamka kwa hasira yametimia. Kama wewe ni msikiaji wa neno na mtendaji wa neno, utaanza kuhisi aje ndani yako? Nilikosea, si ni kweli?
eh, haifai.
Sikufanya kitu ambacho kinafaa. Ndio sababu mimi, but mimi ni funny sana. Mimi nakuanga funny sana. Maji unaweza nikosea, nivumilie, alafu nijaribu sasa kuzungumza kidogo kama nimekasirika. Shida ni kwamba nikikaa kidogo naanza kujiuliza, na kweli vile nimemzungumzia sioni kama ilistahili hivyo sana.
Utahukumika
Naanza kuumia tu ndani yangu. Sasa mpaka naanza kuregret, afadhali hata nisingefanya hivyo.
inakuwa ningenyamaza tu complete.
Yaani hata singeenda, ningetulia tu. Wala yeah.
Ungenyamazia tu complete tu.
Haleluya. So mtendaji wa neno, siku zote neno linakukumbusha ndani yako. Wakati unataka kureact vibaya nje ya neno la Mungu, neno linakurudisha katika msingi.
Yeah.
Unanyamaza, unatulia.
Hiyo unasikia ingine chungu mpaka unadondosha machozi unasema hapana.
Yeah.
Hii wacha niulize. Tena kitu nakwambia tu hata haina haja.
Yeah.
Juu ukiuliza itazaa mambo mengi.
Yeah. Na msitunukuu vibaya. Tuliposema mpumbavu akinyamaza na nini na nini, nimesema kama maybe wacha nisema kwa poma yenu, mfano nipeane kwa poma yenu, mambo hayaendi vizuri. Alafu wewe unasema wakati mwingine kunyamaza ni hekima, si sawa. Unahitaji kufanya nini? Kama nuru pale uweze kuleta suluhisho. Lakini kuna mambo mengine unayaelewa. Kuna tu mambo mengine, yani mtu ana hasira hasira zake, anataka kukukonga, kufakilia mbali, hataki kusikia. So mtu kama huyo utachibishana? Hautajibishana. Yeye utafanyaje? Utakaa katika neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Muhesabu sana huyo mtu kuwa ni bora sana. Haleluya. Muone kuwa ni bora. So nitafanyaje?
Nitamuombea mpaka nitamuombea nia yake ifike mahali ijitiishe katika kweli za neno la Mungu, ili afike mahali awe mtendaji wa neno la Mungu. Haleluya. So nitakuombea kwa ajili ya kufanikiwa kwako katika mambo ya roho. Haleluya. So tunaona kwamba mwamini aliye mtendaji wa neno anaitwa heri, yani amebarikiwa. Andika hiyo jamani. Wacha tusome mahali ndio niseme statement 25. Yakobo 1:25. Lakini aliyetazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru. Sheria kamilifu iliyo ya uhuru kulingana na muktadha hapa ni lile neno ambalo amezungumza kwamba tunalipokea. Ni lile neno lililopandwa ndani yako, ndiye anasema aliyeitazama sheria ya uhuru. Nawaomba hiyo unaweza andika tu. Maana sasa, lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru anamaanisha katika muktadha ni neno ambalo limepandwa tayari ndani ya roho yako. Ni neno ambalo ulilipokea wakati ulipoamini. Maanake ni neno la Mungu ambalo liko ndani yako. So mwana wa Mungu anahitaji, yani aliye mtendaji wa neno anapopokea alafu anatenda, anasema yeye anakuwa anatazama katika sheria ya uhuru. Neno la Mungu si unajua linakufanya unakuwa huru. So inaitwa neno la Mungu linaitwa sheria iliyo ya uhuru na kukaa humo. So unatazama katika neno na kufanya nini? Na kukaa humo. Usiwe msikiaji msaulifu. So unaposikia usiwe msikiaji msaulifu. Anasemaje? Bali mtendaji wa kazi. So ulitendee neno la Mungu nini? Kazi. Anasema huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. So nimesemaje? Mwamini aliye mtendaji wa neno anaitwa heri. Maanake heri maanake amebarikiwa. Unaweza andika hiyo. Mwamini, kama ulikuwa umeandika ni sawa. Mwamini wapi? Mwamini aliye mtendaji wa neno anaitwa heri, yani amebarikiwa. Amebarikiwa. Ndio sababu ukiwa mtendaji na mambo yalikuwa yamechafuka hivyo na ukaleta suluhisho na ukakulu mambo chini, utasikia watu wakisema kweli huyu jamaa ni mtu aliyebarikiwa. Mahali ambapo tulikuwa tunaona hakuna suluhisho, yeye ameleta suluhisho. Amen. Second Peter chapter 1. Second Peter chapter 1. Second Peter chapter 1. Second Peter chapter 1, 8 to 9. Second Peter iko wapi? 1, 1. Second Peter 1, 8 to 9. Anasemaje? Second Peter, Petero wa pili, waraka wa Petero wa pili, 1, 8 na 9. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele. Mambo gani? Tunafaa tujue wao waandishi wako kinzani. Huku tumeambiwa tunapolipokea neno la Mungu tuwe, yani tusiwe wasikivu tu. Tuwe tunapopokea tuwe watendaji. So anasema hebu sikia. Maana mambo hayo yakijaa kwenu, nini? Yakiwa kwenu na kujaa, yawafanya ninyi kuwa si wafifu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Mambo gani? Neno la Mungu ndani yako. Unapoendelea kupokea neno la Mungu na kuwa, yani unapata ufahamu wa neno la Mungu. Paulo anasema kwamba na neno la Mungu na likawe kwa wingi, lijae kwa wingi ndani yenu. Maanake si kunukuu vipengele ndani yako. Vipengele, anajua vipengele nyingi ya kukariri. Ni kuwa na ufahamu wa neno la Mungu. So unakuwa umejaa sana ufahamu wa neno la Mungu ndani yako. So ukiwa umejaa tele ufahamu wa Mungu wa neno la Mungu ama maarifa ya neno la Mungu ndani yako, umejaa maarifa ya neno la Mungu ndani yako, anasema itakuwaje? Mambo haya yakiwa kwenu na kujaa tele, Yawafanya ninyi kuwa si wafifu. So ukiwa umejaa maarifa ya neno la Mungu ndani yako, hautakuwa nani? Mfifu, mfifu, mfifu. Mfifu wa kufanyaje? Sio kupeana chakula, wa kwenda kupeleka injili kwa wengine. Unajua kuna wafifu kama hao. Amepokea kweli za neno lakini anakaa na hizo kweli. Hawezi na akaambia wengine wapokee hizo kweli. Ha? Nauliza swali. Inbox yako ya Facebook ni wangapi huwa una watu? Nataka uniambie kama umeshawahi tumia mtu fundisho kwa inbox ya Facebook mwenye mmepatania pale Facebook. Inua mkono wako. Eh? WhatsApp. Na wangapi wanatuma WhatsApp kwa watu mafundisho? Sisemi kwa group, unatumia watu mafundisho wanajifunza. 1 2. Ni wawili tu. Unajua kuna watu ambao waendi kanisani Jumapili kwa sababu hawana nafasi yenyewe. Eh? Unahitaji Jumapili asubuhi mapema unasambaza chumbe kwa watu kadhaa.
Ambao amekwazika na makanisa
Ni true. Amekwasika kwa ajili ya mambo ya huduma. Ako kwa nyumba. Unatuma ujumbe anasoma anasema kaya yeye. Mimi kuna watu nimetumia mpaka mtu anakuambia, kuna mwingine aliniandikia atichuani. Nikaona ameingia kwa inbox yangu on Facebook. Akaniuliza kanisa liko wapi? Maana maneno ambayo unafundisha pale yana uhai ndani yake. Haleluya. So nikamwambia mahali kanisa liko. Akaniambia siku moja nitakuja. Nikamwambia karibu. Haleluya. Sambazeni hizi jumbe jameni.
Nawaambia
Eh?
nawaambia tu.
Kuna pasta mwenyewe nimeshaongea na yeye, mhubiri wa neema.
Yeah. Ah.
Hata tangu niongee na yeye, akipost video yote naonanga amenitag ndani. Akipost kitu ananitag ndani.
Anakutaka. Eh.
Kama ako na matangazo anataka kumake ananitag ndani.
Anakutaka. Eh.
Huwa anatag watu wengi, sasa unajipata niko hapo naona ya wale wenye wametag.
Yeah.
Hata kuongea sasa niliongea tu kidogo mambo ya juu juu.
Yeah.
Yeye tangu hiyo siku huwa ananishirikisha tu mambo mengi.
Yeah.
Nawaambia hivi kama tuko na watu wengine, kama mimi sasa huwa naongea na wanafunzi peke yake.
Ni sawa. Ni sawa.
Kama huwezi access kwa uko na simu.
Ya, si makosa, ni jambo zuri. Kama una, yani kama una, uko na simu, maana unaweza semaje sasa huyu anatembea akihubiri na mimi kazini nimeshikana sana, siwezi toka hata nje. Haya, kama una mtandao fanyaje? Shirikisha watu. Bwana, nasema hivi, wewe si mchoyo. So wacha kutembea katika asili sio yako. Sister Mili, wewe si mchoyo. Niliona Mili pia amejikasa, niliona kuna kitu ameweka kwa post yako. Kuna kitu leo ulifanya eh? Good. Umeonaje vile kana comments? Sio tumekutia moyo pale. Umefurahi? Eh? Hiyo ndio inatakana. Eh? Uje shida yenu, yaani sasa niseme shida yenu, nyinyi ni wazuri sana. Na ni wasikiaji na kuelewa. Kuna wakati watu walitamani wangepata mtandao atumange tu mafundisho furu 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 furu, anakosa. Tuna opportunity nzuri. Una WhatsApp, una Facebook, una Twitter, una Instagram. Yaani una full loaded connection za ku make sure watu wamefikiwa na kweli. So sioni watu wamefurahi. Niliona tu mtu mmoja akiappreciate akisema Bwana, hii ndio opportunity tuliyo nayo kufanya watu waone habari njema inayomhusu Kristo. Si ni kweli jameni? Unaenda kasi, una muda wa hata yani unaenda mapema, unatoka mapema. Sasa kama mwenye anafanya kwa boma hawezi maybe atolewe humo ndani. Unakaa humo mpaka jioni. Ukitoka hapo ni kuhema tu nyumbani nyumbani nyumbani. Chukua simu, ifanye kazi. Chukua simu. Nilikwambia kwenye Facebook, salamia watu. Kwani simu huwa mnajuana jameni? Ah, mpaka umjue ndio msalamie. Wakati mmoja mimi naendanga tu shalom.
No. Habari nzuri. Unajua unatoka wapi? Tunaanza kuongea. Naweza kushirikisha katika ujumbe. Kuna mama moja nimemweka kwa group la WhatsApp juzi. Ni mama tulikutania Facebook, na cha kushangaza mama huyo aliniambia ni editor wa kutengeneza video. Sasa akaniambia kwamba kama tunaweza shirikiana tuwe tukishachukua video anafanya editing. Anatengeneza vizuri kabisa. Ni mama wa nyumbani huko. Kama hatungesalimiana. Baada ya yeye ndiye alianza kunisalamia, lakini sasa akaniumiza kabisa, akaniuliza ati sura yako inakaa ya mhubiri. Wewe ni mhubiri? Niambia hivyo bana. Sasa utamjibu? Nikamwambia ndio. Sasa tukaongea tukajuana mpaka tukakuta kwamba ni wa nyumbani, yani by the way, mama wa nyumbani. Ni wa nyumbani. So kuwa mtu wa kusalamia watu humu ndani. Kuna mwingine unamsalamia unakuta kwamba ni mtu kabisa jirani wa nyumbani, lakini alipatilisha jina. Sasa watu wanajiita majina tofauti. Unamwangalia kumbe mliachana kitambo hata mkumbuki sura. Hayo mimi natoka mahali fulani. Ah, wewe ni wetu nyumbani. Na naendelea hivyo. Endelea hivyo, pata watu. Washirikishe injili. Kuna mwingine anakaa Germany. Tumekuwa kuna kitu alianza kushare kwa mafundisho yangu kwamba yani anakubali, amen, amen, glory. So akaenda hapo tu bwana penye tu ame public hapo public tu akaniuliza wewe ni Mluya? Nikaenda inbox. Tukaanza kuongea na yeye. Ni daktari mkubwa sana mama. Daktari surgeon mkubwa chama. Kuongea na yeye anatoka Kakamega mahali panaitwa Malemba. Aliniambia ni half caste. Si aliniambia baba, si baba ndio wa huko na mama ni South Africa. Ni watu wa, akaniambia ni watu wa jamii ya kina Mohamed, anaitwa Mohamed nani huyu wa michezo huyu?
Amina Mohamed.
Amina Mohamed. Niyo familia. Alisema Uhuru sijui ni nani wake. Mpaka akanipea picha shosho yake wakiongea na Uhuru pale. Nikakuta ni mtu ambaye watu wameendelea by the way. Ni wa nyumbani huko nyumbani huko. Nikafuatilia, si unajua nafuatilianga, wengine ni wakora. So nilifuatilia nikakuta si uongo.
Jamani, wale wa kutuma fare wamekwama kwa
Ni ukweli. Yeah. Si kwamba ni mtu anahitaji hela yako by the way. Ni mtu ana hela.
wamekwama kwa
Hela anazo. Si kwamba na wale wakora wanafika mahali wanakuambia ningependa tuongee through sijui what, kuonana, hii vitu vya kuonana. Unamwambia sina hiyo laptop nini, anza kuambia unaweza taka laptop.
Yeah, kuna mwenye alikuwa
Wanakutumia ma laptop kwa picha, wanakuambia hey, atakuja airport so file nini na nini, utumie clearance nini na nini, si hao wakora. Huyo ni msichana kutoka nyumbani. Haleluya. So kuwa mtu ambaye ni wa kushirikiana na watu. Hata maji umetufundisha hapa. Umetufundisha asubuhi hapa. Kuwa mtu wa kushirikishana na watu. Unaweza kuwa na rafiki na watu wengi ambao wanaweza kusaidia mahali na ukawasaidia pia. Kwa hiyo alisema huyu kwanza aliniuliza huyo wa chama, aliniuliza kanisa linaitwaje, nikamwambia liko Kakamega. Ai, nikamwambia hapana. Akaniambia kai, nilikuwa nafikiria liko Kakamega. So maana yake huenda angeconnect watu wakuja kupokea hizi habari njema. Wa Kakamega, maana ni wa Kakamega. Nikamwambia tuko tu Kawangware peke yake. Haleluya. So kuwa mtu wa nafsi. Mimi mitandao, fanyia hiyo simu kazi. Na nilikwambia tuna haraka ya kutoka duniani, hatuna haraka, hatuna mbio. Si vile uliambiwa siku tu wakati wote kipenge kinapulizwa, so hata hii simu ni mkepe tu unaweza tuma. Unaweza itupa kando, ifanyie kazi. Ni kama saa hii sasa mmepata TV. Alafu TV yenyewe mfanyii kazi. Ikaange tu hapa station, mtalipa bure. Itumie. Furuka hicho kitu kama uko humu mwilini, ile siku utafua huu mwili, ukitokanga humu mwilini, wewe umeacha record huko duniani kweli. Kama Joshua, hayo TB Joshua.
yeah.
Kuna wacha wale usisikize wale wanasema kwamba hakuwa mtumishi wa Mungu. Wewe usisikize hizo habari. Kila wewe sikiza ni kwamba amefanya kazi ya kubwa sana. Ameacha record kubwa. Ukienda kwa YouTube amechao, mahubiri nyingi. So hata kama ameondoka, angali anafanya nini?
Kumbukwa.
Ananena.
Hata nitoka kama kanuni.
Ha?
Hata kama kanuni.
Sasa fanya kabisa, vuruka haya mambo ya injili kabisa. Kama utaondoka humu duniani, watu wapaki wakisikiza habari zako. Haleluya. Yeah. So anasema nini? Anasema kwamba maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wafifu wala watu wasio na matunda. Sasa kama wewe si mfifu wala si, maanake utakuwa mtu wa kuzaa matunda. Haya mambo ya kichaa ndani yako, hautakuwa mtu asiyezaa matunda. So matunda utasaaje? So unazaa matunda kwa kuwafuta watu kwa Kristo kupitia injili jamani. Unadhihirisha kilicho ndani yako ulichokipokea na kuachilia kwa wengine. Ama ni kuzaa matunda, kuzaa matunda hapa si kazi. Sasa umepata kazi ni matunda. Una biashara, una nini, si concerning earthly things. Ni kwa ajili ya kufanya kazi ya kuleta watu katika falme, kuwaonyesha nuru. Hata kunao wale ambao kuna Priscilla na Aquila, wale Priscilla na Aquila. Wale Aquila, Priscilla na Aquila.
Nakwila.
Wasaidizi wa Paulo.
Wale walisaidia Apollo.
Priscilla na Aquila.
Waliona Apollo kuna namna fulani amepungukiwa na maarifa katika neno la kweli la Kristo. So walimchukua wakakaa na yeye. Na wakakaa kwa yeye na yeye waka make sure kwamba wamemfundisha kwa kina, akashika. Hiyo siku funa, hiyo siku saa matunda. Hiyo ndio kuzaa matunda. Ni muamini mwenzako lakini bado yuko chini. Akija kwako unapoanza kumleta kwenye nuru ndio kuzaa matunda. Lakini akija kwako alafu atoka hapo, amekuja kama hana ufahamu, anakuja kwako, wewe umwambie haya maneno, apokee haya maneno, anatoka hapo hapo hivi. Usai kabisa wewe. Usai. Lakini nzuri kwa baadhi ukati unashikiliwa mpaka ufike mahali uanze kusali. Haleluya. Si vizuri. Si vizuri.